Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu kupitia jina la Bwana. Leo nijibu swali la wengi ambalo wengine wanatamani kuniuliza, wanaogopa, ila wengi wamekuwa wakiuliza kwamba je, unawezaje kuishi bila mahusiano? Lakini pia swali hilo linavuka linaenda mbali kwamba unawezaje kuishi bila mahusiano alafu zisiwepo njia mbadala ambazo unazitegemea, yani uwe au usiwe na mahusiano alafu usiwe unajizini, usiwe unajichua, yani usiwe unafanya punyeto, usiwe unapiga punyeto. Sasa hilo ni swali la wengi ambalo wamekuwa wakijiuliza sana na kutamani kujua mimi nimewezaje na wao waweze kuliweza hilo. Cha kwanza kabisa mimi kitu ambacho kimenisaidia sana ni ibada, maelekezo sahihi kutoka kwenye ibada. Kwa sababu kwenye ibada utaelekezwa uwe na rafiki wa namna gani, uombeje kila siku, ufanye kazi ya namna gani, kazi ya namna gani. Ni kweli unatafuta pesa, lakini kuna uwe na mipaka, usitafute pesa mpaka pesa ikawa na thamani kuliko moyo wako. Kwa hiyo ibada imenisaidia sana, na kiongozi ambaye ameniongoza kwenye ibada amenisaidia sana, kwa sababu yeye ndiye aliyenifundisha akasema hivi, ukitaka kushinda dhambi, ukitaka kushinda dhambi, cha kwanza kabisa natakiwa uwe na msaada wa Mungu, uombe sana. Unavyoingia kuomba usianze kukemea kwa jina Yesu, naikemea tamaa, naivunja, naishindilia, si naimwagia. Bado hiyo haitoshi. Angalia vyanzo vya tamaa hiyo vinatokea wapi? Makundi mabaya, stori za ovyo, video ambazo sio za mlengo wako, zile video za kijinga, zile picha ambazo hazina maana kabisa. Unakuta muda mwingine unaingia Facebook Messenger unakuta kuna wajinga wamekutumia picha zao za uchi, picha zao za zinaa, picha za ngono, na zote hizo weka pembeni, kwa sababu wewe hizo hauna kazi nazo, yani usiwe na muda wa kuziangalia. Na wakati huo uwe na msaada mwingi wa Mungu, kwa sababu mimi nijaribu kuacha kujizini kwa kukataa kwamba sirudii tena, Mungu nikirudia tena uniue, unichinje hapo hapo. Nilijitahidi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki, mwezi wa kwanza. Baadaye hali ikawa mbaya zaidi, nikawa nakuta sasa mpaka nashindwa kulala. Basi nikaona mimi maisha yangu ndo hayo, kwa sababu nimekataa kuwa na mahusiano, basi nitatakiwa niishi hivyo hivyo. Lakini Mungu ameweza kunisaidia. Sina makundi ya ovyo ovyo, siangalii chochote kwenye simu. Na ni kwa kusema hivyo pia hakuna kijana anaweza akanisogelea kirahisi rahisi, yani kujirahisisha rahisisha tu kwa vijana. Hapana, hapana. Baada ya kujua pia mimi ni wa thamani, mimi ni wa thamani zaidi ya chochote, na mwili wangu ni wa thamani zaidi ya fedha au chochote au mali yoyote. Basi nimetafuta kuishi kwa gharama yoyote, niishi na Mungu. Kwa hiyo kufanya ibada na kuomba na kufanya, yani kupatikana kwenye maeneo mawili, kazi, ibada. Ukitoka kwenye kazi umezalisha, umeingiza 2000 3000 kwa ajili ya chakula, upo ibadani, na baada ya hapo upo kwenye maombi. Basi.